Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. As I told you kwamba leo niko peke yangu. Kelly anaumwa bwana, anaumwa na inabidi mumuombee. Kuna wake zake wengi tu kwenye Together Online. Mashabiki wengi sana ambao wanasema oh, Kelly mimi nataka unioe, mimi nataka unioe. Jamaa anajifungaga mambo ya mapenzi, lakini leo bwana anaumwa kichwa, anasema anaumwa kichwa, so nadhani hanywi maji mengi. Kwa hiyo nimwambia anatakiwa anakunywa maji mengi sana, au sio? Anakuwaga mbishi sana kwenye swala zima la kunywa maji, so amepumzika kwa leo. Nitakuwa peke yangu, lakini kesho tutaendelea. Sasa tuko na mwanadada Kalima Story hapa, naona ameweza kumvaa Mama Dangote. Jana tuweza kuwasogezea story moja hivi ambapo Mama Diamond alionekana kujibizana na mashabiki bwana. Alionekana kujibizana na mashabiki. Kuna shabiki hapa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Diana, alikuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba mama tunakupenda sana, mama tunakupenda sana, ila hii tabia ya kubagua watoto sio vizuri. Nadhani wewe ni Muislamu safi kabisa. Anasema kwamba na mama, dini zetu zinatufundisha kusamehe. Hata kama Hamisa alikukosea, ni kosa gani hilo lisilosameheka mamangu? Anasema kwamba kunjua moyo wako, msamehe yule mdada ili muishi kwa amani. Hii dunia ni mapito tu, kesho yaweza kuwa hayupo, haupo au yeye hayupo. Amani ndio inatakiwa kwenye hii dunia. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru na kusema kwamba mimi Hamisa simjui, ila naumia ninavyoona hamko sawa. Pokea huu ujumbe mama yangu na ufanyie kazi. Huyu ni shabiki ambaye alikuja kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote na kuposti huu ujumbe. Anaitwa Diana Chibale. Sasa Mama Dangote akaja akamjibu na kumwambia kwamba andamana kama Nigeria huko, ila mimi nina amani full. Alokuambia sina amani ni nani mpenzi wangu? Unaona, kwa sababu alisema kwamba mkipendana mkaishi kwa amani ndio kitu kinachotakiwa hapa duniani. Sasa Mama Dangote akaja akamwambia andamana kama huko Nigeria. Alokuambia sina amani mimi ni nani? Mimi nina amani full kipenzi wangu. Maana yake sasa watu wengi walianza kumjibu huyu Diana, wakamtusi, wakamfokea, wakafanya nini? Wengine wakamvaa Mama Dangote wakamwambia sijui nini Nigeria watu wanafariki alafu wanaletea mzaa sijui nini, unajua zile. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa Kalima Story pia amechukua huu ujumbe, ambao Mama Dangote jana alikuwa anajibizana na hao mashabiki. Kalima Story akachukua na kuja kuandika kwamba mbona Hamisa Mobetto hana shobo kabisa, we mama, hebu jitulize basi. Akasema kwamba hata usipomposti kwani hakui au hatupumui, hebu mwacheni bwana, acheni kuumwa kichwa. Unaona? Huyu Kalima Story anachokimaanisha ni kwamba Mama Dangote hata kama asipomposti yule mtoto kwani hakui, hapumui. Unaona? Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi mno. Wa kwanza hapa anasema kwamba huyu mama ana majibu kama ya watu ambao ametusi hapa. Kuna message kwamba mwacheni mama bwana, ashauriki kwa sababu akajiumba mwenyewe. Anasema kwamba na anamiliki kwamba na amekamilika, hana mapungufu yeye. Ana kwamba hana mapungufu yoyote yeye, ndo maana anaweka chuki hadi kwa malaika wasiokuwa na hatia yoyote. Pole sana mama, tuendako hatujui, msalie mtume. Unaona, huyu hapa na maana ya kwamba mwacheni mama wa watu bwana ashauriki, kwa sababu yeye kajiumba mwenyewe na amekamilika, hana mapungufu yoyote, kwa sababu yule mwanamke yule Diana ameweza kujibiwa na Mama Dangote kwamba nani amekwambia mimi sina amani, niko full. Kwa sababu kwamba huyu Hamisa Mobetto alipokuwa anazini na Mondi, Mungu alimweka wapi? Alafu alivyo mchawi, alikuwa anaenda kwa Zari, sijui alikuwa anaenda kumwanga, alikuwa anaenda kumwaga ndumba ili wagombane. Kwa hiyo Mungu kwamba aliyafurahia ya huyo kigagula wenu mnayemtetea. Kwa sasa kwamba kwani Diamond na Zari walifunga ndoa, acheni upumbavu bwana. Akasema kwamba na vile vile Hamisa hakumfuata Diamond, bali Diamond ndo alimfuata Hamisa na kumwambia mimi nakupenda, Mondi mwenyewe. Akasema kwamba Hamisa na wewe kama unataka za naye majungu ya nini sasa? Kuna mesa kwamba wewe una hakika gani? Basi itakuwa na wewe ni mchawi.
Unamsingiziaje binadamu mwenzako mchawi? Huyu maana yake amekuja kumjibu huyu aliyemwambia kwamba Hamisa ni mchawi, alienda sijui kumroga Diamond ya nini na vitu kama vile. Huyu anasema kwamba kwa hiyo kama mtu anaishi na mwanaume ndani, wana mipango ya kuoana, wamezaa, wewe unaenda kuwatembelea na zawadi unawapelekea, alafu unaanza kulala na mume wa mtu na mume wake. Anasema kwamba kigezo tu hawajafunga ndoa, kumbe time anasema kwamba kumbe time matunguru hii ni uchafu, lakini nakwambia hivi, huyo Hamisa asubirie malipo yake ni hapa hapa. Sio, anasema kwamba kama sio yeye basi mwanaye atamkuta. Hiyo laana aliyomfanyia Zari mpaka kizazi chake cha sita kitamkuta, yatamkuta pia, au sio? Manake hapa bado anatupiana tu lawama. Kwa kwamba huyu mama naye mkubwa mzima, lakini anavyofanya sio poa. Kwa sasa kwamba huyu mama sio binadamu, sema tu anatuma kwamba hatuna macho ya rohoni, au sio? Kwa sasa kwamba andamana kama Nigeria, hiyo joki kweli, huyu mama apelekwe hospitali atibiwe akili. Anatoa mfano wa Nigeria, watu wanamlilia, watu wanalilia ndugu, watu wanalilia ndugu zao, yeye anatoa vijembe na Nigeria kuja kupeleka mathari hospitali huku Kenya uangaliwe kama kuna punguani. Sasa huyu manake huyu naye anaonekana maandika ovyo ovyo, lakini anachokimaanisha ni kwamba labda Mama Dangote mfano ule ambao kautoa amekosea, au sio? Amekosea kwamba kutolea mfano Nigeria watu ambapo wanauana wanafanya nini, kitu ambacho sio kizuri, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mama si wa kusamehe, ameshindwa kumsamehe mwanaume aliyemzalisha Diamond, ndo amsamehe Hamisa. Kuna huyu anamaanisha kwamba Mama Dangote bwana ameshindwa kumsamehe Mzee Abdul ambaye amezaa naye Diamond, leo hii aje amsamehe Hamisa, kwa wanaamini kwamba hawezi kumsamehe, au sio? Na kosa kubwa ambalo inaonekana Hamisa alimfanyia huyu mama ni kule kumwandikia ule ujumbe wa kumzalilisha. Kwa sababu kwamba huyu Maza hawezi kumsamehe, kwa sababu kwamba du Kalima Story umejitukana tusi. Kwa sababu kwamba hawa wana ugomvi wao ambao nyie hamujui wanakokutana huko, mwacheni mama wa watu bwana, wanajua wenyewe wanachokifanya kwenye vilinge vyao. Kwamba eti hawa wana ugomvi wenyewe wa kichawi. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba ipo siku utalipwa. Unaona maandika matusi matusi. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, mimi ni mtoto. Okay, ni tangazo. Kuna sasa kwamba nawachia wakurungwa, ila huyu bibi bi mkubwa hana roho nzuri. Unaona kwamba anawaachia wakurungwa, lakini huyu bibi mkubwa hana roho nzuri. Kwa sasa kwamba afanye kama Uchebe akiulizwa jambo la jambo kwamba afanye tu kama Uchebe akiulizwa jambo la mtalaka wake amwambie hana jibu, awambie hana jibu. Anasema kwamba kile kitendo cha waandishi kukutega kwa maswali Hamisa mwanangu, mengine waambie no comment. Unaona kwamba huyu hapa naye anamwambia kwamba wanamfunza Hamisa kwamba anapokuwa anaulizwa sometime au anasema no comment, asiwe anajibu kila kitu, au sio? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.